Yeah. Welcome to the Bongo Touch, and of course leo ni Jumatatu fulani hivi tulivu ambayo haina mambo mengi sana, and tunakutana kupia na info na updates ambazo zinaendelea kufanya poa kwenye mitandao ya kijamii, na one of the best story ni story ambayo inamhusu Diamond Platnumz, mshikaji ambaye anakiwasha right now na tour yake ya Wasafi Bet Bingwa la Mtaa, and of course inaendelea kufanya poa kinoma noma, na kama siku 11 hivi zilizo za kupita zilitangazwa tuzo za The Headies Awards ambazo zilikuwa zinafanyika pale Nigeria, and of course kulikuwa na category nyingi sana ambazo zilikuwa zinawakutanisha wasanii wengi maarufu kutoka Africa. And good news ni kwamba mshikaji wetu kabisa Diamond Platnumz ameweza kuibuka mshindi katika kipengele cha The Best African Artist of the Year, yani msanii bora wa kiume Afrika Mashariki, and of course ameweza kujichukulia tuzo hiyo na kuirudisha home, si ndio? So big time kwa Diamond Platnumz na kwa kutuwakilisha vyema kabisa wa Tanzania. And kuna vipengele vingi sana ambavyo vilikuwa vikishindaniwa kwenye tuzo hizo. Kipengele kama cha msanii bora wa kiume kilienda kwa Burna Boy, lakini pia msanii bora wa kiume wa mwaka alichukua Burna Boy, Song of the Year alichukua Wizkid na nyimbo yake ya Essence ambayo ameweza kumshirikisha Tems, lakini pia Tems aliweza kujipata kwenye Album of the Year na album yake ya If Orange Was a Press, lakini pia Fireboy alichukua Afrobeat Single na ngoma yake ya Peru. Mshikaji wetu kabisa Davido yeye aliangukia kwenye tuzo ya Digital Artist of the Year, lakini pia alienda kujipata kwenye Humanitarian Award of the Year. And of course tuzo hizo ziliweza kutambua mchango mkubwa ambao anaotoa Chris Brown kwa kusapoti kazi hizo za wasanii wa Afrika. So mshikaji amekuwa na mchango mkubwa sana katika muziki wa Afrika, yani I mean kusupport kazi kubwa ambazo wamekuwa wakizifanya wasanii wa Afrika. Tumeona kama mtu kama Davido ameweza kufanya naye ngoma kama mbili hivi, and of course Wizkid ameweza kufanya naye ngoma, lakini pia Fireboy ameweza kufanya naye ngoma ya Diana. So mshikaji akaweza kujichukulia tuzo yake ya kutoa mashavu makubwa sana ambayo anatoa kwenye game ya Afrika. So unaweza kuona ni jinsi gani tuzo hizo zimeweza kutolewa, lakini namba ya wasanii kutoka Bongo imekuwa chache sana. Unadhani wapi tunafeli? Unadhani wapi Bongo tunafeli katika tuzo hizo ambazo zimetolewa kimataifa? Let me know on comment section, uniambie ni kitu gani ambacho tunatakiwa kukifanya wa Bongo ili tuweze kuwa on top zinapokuwa zinatolewa tuzo za kimataifa kama hivyo. Let me know on comment section. Lakini pia on to the next one, we all know kwamba msimu wa kuweka maneno wa Tigo Fiesta 2022 uko on fire right now, and of course siku ya jana limeshushwa container la Anko Tajiri, lilikuwa na ujazo fulani hivi heavy, na moja kati ya wasanii ambao walipata nafasi ya kuperform ni Dayo. Kama tunavyojua, Dayo ni mshikaji ambaye anafanya poa sana right now. Yani ukijizungumzia washikaji ambao wanafanya poa katika generation ya sasa, huwezi acha kumtaja Dayo. Hivi ni nguvu gani Dayo ambayo anaipata anapoona kazi zake zinapokelewa vizuri na kupata nafasi katika tamasha kubwa kama la Fiesta 2022? Weka maneno ayo Dayo.
Cha kwanza kabisa ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu sana, lakini pia niwashukuru watu wote ambao wamekuwa wakiendelea kunisupport na kusupport pia muziki wangu. Kwa upande wa kujipanga, mimi nimejipanga vizuri. Nadhani mangoma makali yanakuja. So watu wategemee muziki mzuri, mimi sitawaangusha. Waendelee tu kunipa sikio, waendelee kuongezeka watu wa kuendelea kunisupport, ndio kitu ambacho mimi nahitaji. So kuhusu kazi mbovu kwa Dayo hakuna, ni muziki mzuri tu, mangoma makali. So kikubwa nachohitaji ni support kutoka kwa Tanzania.
We all know kwamba kwa sasa wa ndo ngoma ambayo inafanya poa sana kwako Dayo. Sasa mashabiki zako wategemee nini kutoka kwako Dayo kabla ya kupanda kwenye jukwaa ya Fiesta 2022? Weka maneno.
Kama ulivyosema, mapokezi ya Wa ni mazuri sana. Tunaendelea kufanya vizuri, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa watu waendelee kunisupport. Na ni kitu kikubwa kuona nasapotiwa na brothers ambao wapo kwenye game, lakini pia kila siku zinavyozidi kwenda nazidi kujulikana, nazidi kuongeza mashabiki. So watu wategemee muziki mzuri, wategemee magoma makali yanakuja. Ya waendelee kunisupport, ndio kikubwa.
Alright, Dayo, mashabiki zako wamekupata, so tutegemee muziki mzuri kutoka kwako.
Lakini pia kwa upande mwingine, story ambayo imeendelea kushika headline kwenye social media ni story ambayo inamhusu Mwakinyo, ambayo tunajua kwamba siku ya Jumamosi bondia wetu Mwakinyo aliweza kupoteza pambano lake na bondia kutoka nchini London, namzungumzia Smith. Sasa pambano hilo limetangazwa kurudiwa tena Januari 23, 2022 kwa mujibu wa Hassani Mwakinyo ambaye ameweza kufunguka kupitia ukurasa wake wa Twitter na kusema kuwa kutokana na mwamuzi kuwa unfair kwangu, promoter wa pambano hilo Ben Jashlom ametupa chance ya kurudia pambano hilo Januari 23, ambapo ukurasa wake wa Twitter na kusema kuwa kutokana na mwamuzi kuwa unfair kwangu, promoter wa pambano hilo Ben Jashlom ametupa chance ya kurudia pambano hilo Januari 23, 2022, ambapo pambano la kwanza Mwakinyo alipoteza kwa TKO. And of course tuenzetu mpaka kule nchini Kenya ambako kulikuwa na kesi ya uchaguzi wa urais ilikuwa inamhusisha Raila Odinga pamoja na Ruto. Sasa mahakama imeweza kumchagua Ruto kuwa rais wa Kenya baada ya kuonekana ushahidi wa Raila Odinga, au kujitosheleza. So rais wa Kenya right now ni Ruto, amepita kwa kishindo kikubwa kabisa. So right now rais wa Kenya ni Ruto, na tunaombea ndugu zetu wa Kenya, cause Kenya ni hapo tu, wawe na uongozi mwema katika majukumu yao ya urais. So hiyo ni story kutokea nchini Kenya, lakini on to the next one, mpaka nchini Nigeria kwa Hais Rema, mshikaji ambaye amekuwa akifanya poa sana right now na tour yake ambaye anaifanya worldwide tu, ambaye anaendelea kufanya poa sana. Sasa back in the days Rema aliweza kupata shavu la kuweza kutunukiwa matagi na mabusu mengi sana kutoka kwa Selena Gomez, ambapo alishuka backstage baada ya kumaliza kupiga zake show, aliweza kupata makumbato mengi sana kutoka kwa Selena Gomez. Sasa siku ya jana bwana Rema ameweza kupata shavu tena kutoka kwa the Queen of Pop nchini Marekani, namzungumzia Madonna. Baada ya kuwa backstage aliweza kupokea mahagi mengi sana kutoka kwa Madonna. And of course Rema ameonekana kama ana kismati kikubwa sana na kupendwa na mabidada kutoka nchini Marekani. Hii kwa Rema inakuwa mara yake ya pili kuweza kupewa matagi makubwa sana, lakini pia ikumbukwe miezi mitatu iliweza kupita, Rema aliweza kukutana na Rihanna, lakini vile vile aliweza kumpa mashavu mengi sana Rema. So mshikaji wetu design fulani hivi kama ana kismati ambacho kina mbrace siku zote anavyokuwa kwenye stage ya hatua yake. Lakini pia mshikaji wetu Kanye West ameweza kufunguka bwana kwamba ngoma yake ya mwaka kwake, ngoma bora sana ni Essence, ngoma ambayo ameweza kuifanya Wizkid pamoja na Tems, ambayo ni ngoma ambayo imeweza kufanya poa sana kwenye tuzo za Headies. So ngoma hiyo imeendelea kupata mafanikio makubwa sana baada ya rapa huyo kutoka nchini Marekani Kanye West kutoa shout zake nyingi sana kwa ngoma hiyo, kwamba ni ngoma ambayo anaisikiliza muda wote, lakini pia ni ngoma yake bora ya mwaka 2021. So mshikaji ameweza kufunguka mambo mengi sana kuhusiana na ngoma hiyo, ameweza kuipa tagi kubwa sana Kanye West. Unajua sio kitu kidogo kwa msanii kama Rema, kwa msanii kama Kanye West kuweza kuwalinki pamoja kwa ngoma ambayo ameweza kuifanya Rema. So big time kwa Rema, Afrika inaendelea kupeperushwa vizuri kabisa. You all know kwamba hii ni Bongo Touch, and of course big shout ziende kwako mshikaji wangu ambaye umeendelea kuifuatilia Bongo Touch. Ili uweze kuwa mjanja zaidi, we subscribe kisha turn on alama ya notification ili uingie katika ulimwengu wa wajanja ndani ya Bongo Touch. Hizi ni headlines za Bongo Touch. Until next time, I'm out here.